Dakika 90 zimetamatika, unaonekana ukiwa na furaha. Bila shaka wewe sio upande wa wananchi.
Mimi mnyama.
Wewe mnyama.
Mimi mnyama eh. Mimi mnyama Simba, Simba Sports Club.
Hii ni furaha ambayo ulionayo.
Hii ni furaha nilionayo ni yani kutoka dabi mpaka leo inatengeneza muunganiko wa furaha. Kama mimi ni Simba Sports Club.
Kwamba furaha zimejidabu.
Of course, of course.
Pengine una nini unataka kusema?
Hii yote kwa sababu Yanga toka atoe sare na Simba amekuwa kidogo na pressure kubwa sana ya matokeo. Kwa hiyo imekuwa ni mwendelezo wa kupata sare kutoka pale mpaka sasa hivi sare tatu mfululizo. Kwa hiyo mimi furaha yangu mimi kwa sababu ya zile pointi alizokuwa amezidi mimi mtani. Anzidi pointi 5. Kwa hiyo mimi ile gap limepungua, imebaki paka pointi 1. Kwa hiyo mimi furaha yangu ndio hiyo.
Hiyo inaashiria nini sasa kuelekea
Kuelekea mbio za ubingwa inaashiria, yani inaashiria kwamba mwenyewe nipo moja kwa moja, nipo kwenye mbio za ubingwa 100%.
nini unalitaka?
Nalitaka kombe, nalitaka msimu huu.
Ukimwangalia mtani unamuona kabisa mwepesi.
Mwepesi mno, afu ukiangalia na majeruhi walionao bado inaniongezea michache kutaka ubingwa.
Leo kitu gani hasa ambacho kimemfelisha?
Kilichomfelisha sana sana ni kidogo ni majeruhi alionao, alafu wale wachezaji alionao muda wote kidogo wameflop kiwango, wamechoka kutokana na mechi mingi, kucheza mechi nyingi, na kwa hiyo kidogo wamepungua kiwango. Ndio.
Kwa upande wa TRA pengine ni mchezaji gani ambaye kwako ulikuwa ukimwangalia unapata burudani?
Kuna namba 9 pale mbele kidogo alikuwa ananipa, wamekuja kumfanyia sabu mwishoni kidogo, mimi mwenyewe nilikuwa nimedhoofika.
Bwana nani, Chobwedo?
Kidogo amenipa furaha kidogo. Kwa hiyo ndo kanifanya kidogo hata mechi ya leo wacheze vizuri. Iliyofanya hata mabeki wa Yanga wasipande juu, wabaki nyuma.
Pengine hichi kikombe nyewe kimewaepuka, mlitakiwa mcheze na TRA. Hamuoni kwamba ilikuwa pengine haya ya wakute?
Pengine mapokeo ya TRA Simba na Yanga ni tofauti kidogo. Kutokana na kwamba Simba, mapokeo ya TRA na Simba ni tofauti na Yanga, na maana yangu mimi na wachezaji wengi sana wa mkopo kwenye ile timu.
Ukiwa na maana gani?
Kwa hiyo wale wote walikuwa wachezi kwangu mimi.
Au familia?
Familia ile.
Wale wachezaji wengi familia sasa kwa Yanga sio familia, ndio maana kwamba mmewaagiza kazi.
Familia ile. Sio familia, sio familia. Tumeagiza wafanye kazi, wamemaliza. Wamemaliza, ibidi wafungwe. Maana ile nafasi ya mwisho ibidi wafungwe. Ibidi wafungwe. Bahati nzuri tu hata ile yao kushika suruali nani striker kwenda kufunga. Yule striker akidondosha pale ilikuwa penalty, walikuwa wanafungwa. Ila bahati nzuri wamepata sare. Sisi tunashukuru. Ile kwa sare sisi bado tunawapongeza nani TRA.
TRA. Na katika wale vijana wenu, kijana wenu yupi ambaye amekufurahisha?
Beki Klabua yupo pale nyuma, anazima dakika 90. Nzuri sana, anazima sana kwenye timu ndogo. Anazima, hakuna pressure hapo.
Kwa timu ndogo sio Simba tena.
Yule alikuwa anacheza kwa pressure akiwa Simba, lakini pale timu ndogo anaimudu. Anaimudu, anacheza kwa relax. Of course.
Bwana, hii ni kwamba sasa Simba rasmi mna matumaini yalifufuka na yanazidi kufufuka kweli.
Hapana, sio matumaini kufufuka. Yaani si in short sisi tunaenda kubeba ubingwa msimu huu 2025-26.
Ubingwa huu ambao
Ubingwa huu NBC Premier League.
wananchi wanasema, lakini ni majeraha tu, wale vyuma vikirudi.
Hapana, majeruhi yao asilimia 75 wanarudi msimu ujao, sio msimu huu.
Sio msimu huu.
Sio msimu huu.
Kwamba unamaanisha 2027.
Of course. Kwa 100% nipo kwenye mbio za ubingwa na nabeba ubingwa msimu huu 2025-26.
Wanasema mna mechi na Azam, kwa hiyo huenda
Hapana, mechi ya Azam nyepesi sana kwangu mimi. Mimi wamenifunga Azam nikiwa na wachezaji ndio wametoka kukusanywa, hawapo kwenye muunganiko, hawana system, kocha mpya, wamenifunga. Nilikubali wamenifunga, lakini kwa sasa hivi hawawezi kunifunga. Kama kaka yao Yanga hajanifunga, mimi huyo atanifunga nini?
haya matokeo kwamba leo kesho nyewe bado Yanga mnaohitaji.
Tunawahitaji hata kesho, hata kesho mechi ipangwe Simba na Yanga, hata kesho. Sisi tunawataka. Tunawataka hata kesho. Atakuja uwanja kwa Mkapa. Sisi tulikuwa kwao Guantanamo Bay, sisi tumepa Segerea ndogo hii hapa. Jela Segerea.
Benjamin Mkapa Segerea ndogo.
Aje hapa kwangu.
Kwamba aje muda wote hata usiku aje.
Muda wote, hata kwanza hata usiku wa jioni leo aje.
Bwana nyie mnajiamini sana.
Tunamweza. Tuna timu nzuri msimu huu. Tuna mawinga wanaojitahidi.
Kwamba wadau
Tuna kila kitu, tuna kila sababu ya kubeba ubingwa msimu huu.
kwamba Yanga wako unga sana.
Unga unga mwana sasa hivi, unga unga mwana sana Yanga sasa hivi. Kama unashindwa kumfunga TRA?
Lakini nyie mjacheza naye.
TRA si mwepesi. Tutamfunga, utaona mwandishi wa habari utaona.
Kwamba ni swala la muda.
Swala la muda tu, muda utafika tutamfunga. Muda, swala la muda tu.
Bwana, mnacheza kesho dhidi ya Pamba Jiji.
Ndio.
Mchezo unautazama?
Mchezo mgumu, Pamba Jiji nao ni wazuri, wamejipanga, wana kikosi kimeunganika, kina muunganiko mzuri. Mchezo utakuwa mgumu lakini point 3 tunachukua.
Mchezo mgumu, pointi 3 tunachukua.
Lakini wanasema nyewe kule mmekuwa mkipata tabu sana.
Hapana, sio kwa Pamba Jiji.
Sema mnasumbuliwa sana
Sio kwa Pamba Jiji.
na mmekuwa mnaingia na ubaridi.
Hapana.
Mkihisi mnafanywa vitu ambavyo
Hapana. Yaani mechi ngumu ilikuwa iliyopita. Lakini hii hapa mechi rahisi sana kwetu.
mechi ngumu iliyopita.
Ilikuwa Singida, ambayo tayari tukiwa tunacheza na Singida tunacheza na timu mbili.
Kwa mpigo. Timu gani sasa hapo mnakuwa mnacheza nao? Hapo mnakuwa mnacheza na timu gani mkiwa mnacheza na Singida?
Ipi? Tunacheza Singida na Yanga kwa sababu wameahidiwa pesa upande wa pili. Bwana, ukimfunga ukitoa sare ufanye hivi. Si hatukubali hicho kitu. Yaani timu zote zilizoahidiwa na kuhakikishia mwandishi wa habari lazima tumpige goli 2 kwenda mbele.
Kwa
Timu ikiahidiwa yoyote pesa, mfunge Simba, sisi tunampiga goli hizi tunaondoka.
lakini kuna watu walisema na wao upande wao kwamba leo TRA kama kuna kazi wametumwa leo waifanye.
Amna, ile ni uwezo wao uliopofikia kwa sababu ya majeruhi. Nishakwambia sababu moja ya Yanga kusuluhu ni majeruhi. Sio sababu kubwa, ni majeruhi.
Kwamba uwezo wanao.
Uwezo wanao wa kumfunga TRA lakini majeruhi. Turudi kwenye mpira, ni majeruhi. Sio kwa majeruhi, wana beki wao muhimu kama Jobu hayupo.
Kwamba timu wana.
Kuna wachezaji muhimu wa Yanga hawapo. Of course walikuwa na uwezo wa kufunga TRA lakini imeshindikana kwa sababu ya majeruhi wengi.
Sasa kama unakiri uwezo wanao, kwa nini mnawahitaji?
Na wahitaji sana uwezo kwa timu ndogo. Uwezo sio kwangu mimi, kwa timu ndogo uwezo wanao, sio mimi.
Sio nyie.
Kwa msimu huu 2025.
Bwana, huyu ni Libasi ambaye anawapa kiburi na Aisee Ula.
Aseula na Libase Gie pamoja na Morris Abraham ni timu tosha kumpiga mtani wangu.
Kwamba wakiingia watatu tu
Watatu tu, yani kocha angekuwa anajitahidi kidogo awaache wengine nje, tucheze na watatu tu.
kwamba ndani watatu wachezaji watatu.
Watatu tu, Yanga inawatosha. Yanga inawatosha.
Yanga hii akina Pacome Zouzoua.
Pacome kama unaoona kidogo akitoka anapewa Panadol anakunywa anarudi uwanjani. Kidogo Pacome ameshuka.
Kwamba hamna shughuli.
Hamna shughuli, maji maji sasa hivi, maji maji. Ndio.
Bwana, mmekuwa na kiburi sana nyie watu wa Msimbazi.
Tuna timu nzuri msimu huu, tuna timu nzuri, tuna timu nzuri.
Na mmejipanga kweli.
Tumejipanga asili nje ndani. Ndio maana tunacheza tunajiamini, nje ndani tumejipanga msimu huu. Hauwezi kuchukua mtani ubingwa mara 4 mfululizo, mara 5 mfululizo, mimi nipo hapa. Uongo.
Kadi ya Mzamiru pengine kutia pressure kuamini
Hapana, ikunitia pressure kwa sababu wale watoto walikuwa wanakaba wote wanarudi wote. Kwa hiyo ile kadi iliongeza momentum kwa kila mchezaji kwamba ametoka mchezaji mmoja. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa na kaba, kama tulikuwa na kaba wawili tuongezeke tukabe watatu. Kwa hiyo iliongeza momentum kwa wachezaji kwamba tukabe kwa wingi kwa sababu mmoja kapungua. Kwa hiyo waliongeza nguvu maradufu kwa ajili ya kukaba.
kwamba nguvu iliongezeka.
Nguvu iliongezeka. Kwa hiyo sikuwa na pressure kwa sababu timu ilikuwa inakaba vizuri sana. Sikuwa na
Pengine sasa mmemkaribia na endapo mtalingana michezo ni tofauti ya pointi 1.
pointi moja. Utofauti ni pointi moja. Hiyo pointi moja mimi atanipa mtani wangu mwenyewe.
Yeye mwenyewe amewashinda.
Yeye mwenyewe namdai. Yeye mwenyewe na pointi zangu mimi ninazo na kwa yeye, zipo kwa yeye. Kwa mimi sina shida. Hiyo moja nitaichukua na mbili nitaongeza kutoka kwake. Kwa hiyo ina maana mimi nitachukua ubingwa kwa pointi 2 mbele. Na kuhakikishia mwandishi wa habari.
Labda nikushukuru.
Nashukuru sana.